Ndani mule mote. Sasa bahati nzuri ile gesi ilikuwa na valve, yani ambayo gesi ikitoka ovyo ile valve inaziba.
Kama automatic yani.
Ikaziba ile gesi ikawa imezuia mpaka moto ule ulipowaka huku kwenye jiko huku, ile gesi ikawa imetulia, ndo tukaja kuutoa ule mtungi nje. Niambia Mr. Lee, unaona hivi ilivyotembea? Naambia tu watu hata sijui wana akili gani hawa. Watu wote mimi ninavyoamini wameenda shule, hata wewe hujaenda shule kuzidi hawa watu, lakini wazembe, sio waangalifu. Baada dakika ile ile mbili tu polisi hao wamekuja. Polisi nao wanakuja kuchunguza, yaani ule moto umesababishwa na nini?
Nini?
Ndio ilivyo South Africa safe.
Mm.
Polisi wakaja bwana chunguza ndani, tukaonyesha ule mtungi wa gesi, wanaandika nini, wakaangalia safety valve nini, wakaandika mambo yao yote.
Yeah.
Bana, sisi tunaenda zetu, hao wakaondoka. Sasa tumebaki mimi na Mr. Lee pale ndani. Wenyewe wale Wahindi wapo, manake nyumba yenyewe ujue ni 2 kwa 1, yaani nyumba moja lakini na pande huku na huku.
Mm. No.
Sasa ilikuwa upande mmoja huku ndio wameunguliwa. Sasa wale ule upande mmoja wale wakawa wanaenda kupika upande mwingine, jiko pale hakuna tena mpango wa kupika. Muuliza sasa Mr. Lee, itakuwaje hapa? Ananiambia hapa insurance italipa. Sasa wao hawa ndio watajua nini kilichoendelea hapa na insurance ndio italipa. Hao wote wana insurance hao. So kama wewe hao, wewe depend na mimi, lakini hao wote wana insurance. Yule pale unamuona mkewe mwalimu wa chuo kikuu, yule pale mwanaume unamuona ni dokta, sijui hospitali gani huko, akamtajia. Nikamwambia da, anambia ndo maisha yao. Asikumaliza pale, naambia Abdul, clean clean, basi mle ndani nikasafisha, chukua sabuni kwenye ndoo nikasafisha safisha mle ndani ule moshi moshi ule, nikasafisha mle ndani kukawa pako vizuri, kwenye meza mule fresh. Lakini mwanamke mmoja sijui ndugu yao nani kenda hospitali, ndio huyo alokuwa kawasha ile gesi. Yaani kutoka kule nyumbani mpaka tunakuja pale, nijue kule nyumbani ilifika saa 12 au sio? Jioni saa 12 kama mida hii. Ndio anambia, ah, wewe leo hujachelewa leo, siku zote unakuja usiku. Nimeingia ndani natengeneza ule uji, ndo ananiita tena. Maisefu pale kwa ule jamaa, kitu kilichokuwa kinaniuma sana ilikuwa sky nikatulia.
Kwa Mr. Lee.
Yaani nikiwa nimetulia tu kidogo utasikia naita huko, Abdul, Abdul. Nikienda, bwana vipi hivi na fanya hivi. Fanya. Siku hiyo badala ya kutoka kule sasa Makiri kule nikarudi nyumbani jioni.
Mm.
Siku naamkia ni Jumapili, nikarudi nyumbani. Mr. Review mpaka nyumbani pale. Abdul, even one day I didn't take you there. That house ya Mr. Kai. Huyo Mr. Kai ni baba yake. Ndio ananiambia ile ni nyumba ya Mr. Kai.
Mr.
Mr.
Kai.
Kai, Kaisi. Anambia okay. Anambia my father has got plenty house here in Cape Town. Baba yangu ana nyumba kibao na ndio biashara ya hata ukimwona pale anakuja dukani pale.
Biashara yake yani. Mm.
Ile dukani pale sio biashara yake, lakini biashara yake ni kujenga manyumba. Na ndio maana unamuona yule Puta Tajo mkwe wake ambaye ni engineer wa kujenga manyumba, hata lile duka pale kajenga yeye, ile mall pale ya gorofa kajenga yeye.
Manyumba. Mm.
Anaambia ndio maana Mr. Kai kamwozesha yule Tajo dada yangu ili amkamate ili awe ndio fundi wa kumjengea manyumba.
Amvute.
Sasa yule Tajo ukimwona vile, yule ni shemeji yangu, lakini baba yangu alimuozesha yule dada yangu kwa ajili hiyo. Mimi nilikuwa sijui, ananiambia sasa Mr. Lee, mimi nilikuwa sijui kwa nini baba yangu alimuozesha yule dada yangu, kumbe kamuozesha yule kwa mipango yake yeye mwenyewe.
Mm. Engineer. Yeye mwenyewe.
Sisi mitaji yetu kama hivi unavyoona tuna magodown nini na yote kajenga yule Tajo. Hapo ndo nashtuka naona da, kumbe Kila mtu anaweza kumpa mwanaye kwa malengo.
Kwa malengo.
Sio kama sisi mtu wewe nani wewe wampa tu mtoto wako. Umeona? Yaani da ndo nikashtuka akili nikaona da kumbe Mr. Kai alimuozesha yule mtoto wake kwa ajili ya malengo. Ananiambia Mr. Lee, hapana, nyumba zisipungua 110. Nyumba karibia 110 ile Cape Town. Kichwa kikawa kinaniuma, naona da kweli hawa watu wana hela. Na hiyo nani safe. Yaani hiyo ndo mwanzo wangu mimi kukaa na watu matajiri, na sijakaa tena na watu matajiri kama yule jamaa. Sijawahi tena mpaka ya maisha yangu yote sijawahi kukaa na watu mtajiri kama yule.
Mr. Lee.
Basi tukarudi nyumbani. Jumapili ile ikawa niko pale home fanya shughuli za pale nyumbani, kutoa nini majani. Yaani mimi nikiwepo pale home lazima ujue nitafute shughuli yani.
Ndogo ndogo za pale.
Ndogo ndogo za pale nyumbani. Safisha safisha garden nini nini. Ile Jumapili ikapi mpaka jioni.
Ikapita.
Jioni sasa ile saa 12 kama hizo ananiambia bwana Abdul, tomorrow we gonna go Blue Down petrol station. Muuliza, we gonna go Blue Down petrol station. Anambia eh. Anambia, Mr. Lee, you remember that day I shoot that guy there? Anambia, Abdul, don't worry about that. Everything's me I already finished. From the police station and anywhere, everything's I finish. Anaambia mi kila kitu nishaweka sawa.
Maliza.
Yaani wewe hakuna cha kumwogopa mtu pale petrol station. Baada yako wewe, baada yangu mimi ni we. Mimi nitakapokuwa nina shughuli nyingine, yani wewe lazima uende pale.
Wewe.
Na hata kama ungekuwa na license ya gari, basi ningekuwa nakupa gari uende kule ukasimame wewe. Nikamwambia okay Mr. Lee, nothing I'm going to say to you.
Toa.
Anambia okay. Basi asubuhi tu ile Jumatatu msikia anamuita mwanae Tasnim Abdul Kadir, come come let's go to school. Huyo Tasnim mtoto mwanamke, Abdul Kadir mwanaume.
No.
Alafu kuna Gulam naye mdogo, ndo kama kimo cha anaitwa Gulam.
Acha.
Gulam akaitwa. Mimi niko ndani ya gari nyuma, amekaa kwenye kiti cha nyuma. Na kila nikikaa kwenye kile kiti cha nyuma, wanaokuja kukaa huko nyuma ni watoto wa kiume. Nakuja yule Gulam Abdul Kadir, yule Tasnim mtoto wa kike anakaa mbele na baba yake.
Mbele.
Naenda Constantia, nakwenda huko tunawacha shule. Kutoka huko sasa pyu mpaka Blue Down. Jumatatu naingia Blue Down petrol station. Nikiwa nilipokuingia pale petrol station, akili yangu inaniuma sana kwa ajili ya yule jamaa alompiga risasi.
Risasi.
Yaani mpaka nashuka pale petrol station, yani nimekuwa kama
Mpata ganzi.
kama ganzi fulani. Mimi nakuja huku huku tena kufanya tukio. Hapo sehemu mwenyewe bize makaladi yao wamekuja mara wana pikipiki au wameingia na gari BMW au wamekuja na pick up wanatia mafuta. Yaani mchanganyiko wa watu yani. Na najiuliza da, sasa je, kama yule ana ndugu zake au sio eh? Pengine kawaambia mimi nimepigwa risasi sehemu ile pa na alonipiga risasi yuko hivi na hivi. Inakuwaje? Basi kitu hicho kanijia sana, nilikuwa naziachia rasta zile mpaka mgongoni. Nikawa sasa nikasema hizi rasta ziachie, nikazichukua zile rasta nikazikunja. Nikazikunja vizuri, nikazikaza, nikuzikunja mpaka zikawa ndogo eh.
Ndogo.
Nilikuwa na bagalashia moja ya huku huku Bongo ndefu.
Zile ndefu zile zile.
Nikazichomeka ile bagalashia zikawa zile dread zote ziko kwenye nini, nimezichomeka. Jiangalia kwenye kioo hivi kidogo naona nimebadilika. Nikasema haya, nimuombe Mungu. Nikasema sina la kufanya. Huyu mjomba ananilazimisha lazima nije huku, sasa nitafanya nini? Basi Mr.
Ikaingia zake ofisini kule. Huo muda wote ujue mimi nimekaa kwenye gari nafikiria hivyo, yani sija hata shuka hapa. Mpaka ananichungulia hivi kwenye gari. Mbona huyu ashuki? Kaingia ofisini kwake kafanya mambo yake mule, ananichungulia kwenye gari hivi, ananikuta mimi nimekaa ndo na naeka zile nywele, namwangalia hivi namuona ananichungulia. Kunichungulia la kuniita la nikaniangalia. Basi mimi nikaweka sawa, nikatoka mle ndani ya gari. Cha kwanza nikaingia ndani kwa ofisini kwake. Nikachukua ile bullet proof vest, nikavua shati, nikavaa ile vizuri. Funga nikavalia Big Mac ile, nikaifunga mikanda, nikavaa pullover langu, nikachukua na shati baridi, nikachukua na shati nikavaa juu.
Risasi yako iko wapi hapo?
Bunduki siku hiyo manisefu, yani pia nilikuwa na ganzi kuichukua. Iko pale pale chini ya meza pale anapoiweka pale. Basi mimi nikatoka tu nje. Toka nje nikaenda dukani nikachukua Peter Stuyvesant moja, nikawa navuta sigara hiyo. Zunguka zunguka yale maeneo navuta sigara. Mr. Kai sasa bila muda sasa anataka kuondoka. Ndio ananiambia Abdul, nikaenda pale kwa kaka, ananiambia why you don't take the gun? Nikamwambia I leave the gun inside. When I need I'm going to take. Na nitakapohitaji nitakwenda kuichukua. Ananiambia Abdul, don't be a fear. The fearless is going to make you bad things. Yaani usiwe mwoga, utakapokuwa mwoga itakutokea kitu kibaya kutengeneza uoga.
Kibaya.
Nikamwambia no, Mr. Lee, I'm not a fear. I don't have a fear. Anambia no, I see you since yesterday I told you we're gonna go blue down, but you got a fear. I don't like you to be a fear. Ambia okay, Mr. Lee, don't worry, my uncle. Nikimwita uncle anasikia raha, lakini nikimwita bosi tu hapo hapo atachange.
Hataki kutoa bosi.
Nikimwita hataki kuitwa bosi. Yani nikimwita bosi utasikia no, no, I'm not a boss. Boss is over on the heaven. Me, I'm not a boss. Sasa nikawa nimeshamjua mkewe namuita auntie, yeye namuita uncle. Nikamwambia don't worry uncle. Anambia okay, mashallah, inshallah. I'm going to Mitchell's Plain this time today. Monday today I'm going Mitchell's Plain. Nikamwambia okay Mr. Lee. Huyo anaingia kwenye BMW yake anaondoka. Mara karudi tena, namuona anarudi tena. Anambia Abdul, anambia I did give you the money to in the lunch time to buy something. Nikamwambia no, I'm going to take that. Anambia no, no, no. For now I don't want you to take money anywhere here. It is me I give you the money. Nikamwambia okay. Pale pale akanitolea randi 70, akanishikisha randi 70. Nikataka pale pale nikamuuliza, what is happened like this? Anambia no, no, Abdul, I'm going to tell you when we are at home. I'm going to tell you what is happening. There is something happening here. Okay. Nipale randi 70 nikatia zangu mfukoni. Huyo akaondoka. Alipoondoka tu mimi nikaingia ndani, nikamwomba yule manager pale nigie funguo ndani, akanipa funguo, nikaingia ndani kule nikachukua bastola.
Manager.
Kuchukua bastola, kitu cha kwanza tu nikafungua kuangalia magazini na kuta ziko 16. Nikarudishia magazini, nikaiweka stand by juu, nikajilodi bastola. Ina kijimfuko chake na ina lock kama vile unaingiza kisu, inashika kwenye suruali. Nikajifunika vizuri, nikatoka zangu nje, nikaenda nikanunua sigara pale, anajia sigara tano, akanijia sigara yule meneja. Namuona yule meneja sasa, siku ile nilimwambia nije, nilivyompa mimi hela dukani pale, ingia sigara tano, nikapewa sigara tano. Namuona yule meneja ananichungulia kwenye kioo, mbona leo huyu hachukui hela hapa, kaja na hela yake huyu anunue.
Hiyo.
Naondoka pale, anaita Abdul come. Nikaenda kwenye vitundu vile, namuuliza what is up Majid? Anambia hey, why today you don't take the money here to buy cigarette? Nikamwambia no, Mr. Lee, he told me I mustn't take any money from you.
Oh, he telling you that? Nikamwambia yes. Mbona kanyamaza kimya.
Kimya.
Basi mimi pale nikaondoka. Ile ile kawaida yangu, yani sikai chini, nazunguka zunguka. Nazunguka zunguka mpaka wale wameshanielewa sasa huyu yupo hapa, nazunguka. Nikaenda ile sehemu yangu kuvuka barabara. Nikavuka barabara nikakaa kwenye kuna kijimti chini, nimeweka jiwe pale, nikawa nimekaa hapo. Naona kule kote, naona kule. Tazama kwenye soksi, nikatoa sokoto wangu mmoja ambao kila siku lazima ninyonge hiyo, kuja kushindia nayo kazini, kwa sababu haiwezekani kwa mteja eti uende sehemu asubuhi ukae mpaka saa 12 bila kuvuta.
Mmoja.
Utakwenda kuharisha mbona, na hautokaa hiyo sehemu kama hujavuta, hutokaa Mwalimu Seif. Maana utasikia hapa panauma, hapa panauma, hapa panauma, hapa panauma, mgongo wote, mgongo unaputa. Yaani ukai kama hivi lazima utalala. Sasa nikawasha saa 5:05, nikawasha betri yangu nikavuta. Nikavuta mimi. Mara nimekaa pale naona watoto wa kikaladi kama watatu